Hii ni Bagamoyo, miongoni mwa miji mikongwe katika historia ya Tanzania. Bagamoyo ni wilaya inayopatikana katika mkoa wa Pwani. Na leo tunakwenda kuangazia masuala ya ujasiriamali katika mji huu. Tupo katika taasisi ya sanaa utamaduni Bagamoyo, yaani TASUBA. Na siku ya leo tumekuja kumtembelea mwanachuo ambaye ni mjasiriamali, na huyu si mwingine ni Shukuru Alichi Adamson.
Kwa majina naitwa Shukrani Alichi Adamson, ni mwanafunzi katika chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, I mean TASUBA. Mimi nasoma kozi ya Music and Sound Production, yani MST 052, yani niko diploma 2 kwa sasa. Yes, pia mimi ni mjasiriamali, ninafanya biashara ya uuzaji wa viatu, I mean sandals za kike na za kiume.
Nilipomuuliza Shukuru amewezaje kuanzisha biashara hii, Shukuru anasema,
Biashara yangu mimi nilijaribu kubudget pesa ninayopewa na wazazi wangu, zeni nilivyoona inakizi, hivyo nikaanzisha biashara yangu kwa mtaji wa 300,000. 300,000. Nilinunua pea kama 30 hivi za viatu, I mean sandals hizo. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa mwanzo wa biashara yangu.
Shukuru anawashauri vijana wasomi na wasio wasomi kujiamini katika kupambania wanachokiamini.
Ushauri wangu mimi kwa vijana ni cha kwanza ni malengo. Yaani vitu walivyoviplani au kitu wanachokipendelea yeye. Then kitu cha pili, yani kama kijana unavyokuwa una malengo na kitu fulani, jaribu kutafuta mbadala wa kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia pindi utakapokwama katika hayo kufikia malengo yako, ili ukikosa upande huu unadondokea upande mwingine. Kama mimi nilivyoanzisha biashara, nasoma na huku naendeleza biashara yangu.
Na huyu ndiye Shukuru, mwanachuo mjasiriamali anayeipambania leo yake. Makala hii imeandaliwa na kuongozwa na Martin Msumari, na ulikuwa nami msimulizi wako Kasongi Nyaga. Kwa heri.